Fuck your favorite rapper.
Fuck it.
Favorite rapper wako amesota.
Amesota. He's speaking some shit.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga.
Cheki Mauru Gwash is back. Mauru Gwash, I think is the most entertaining artist currently. Mauru Gwash, his persona, how he moves. I think Mauru Gwash ni a very, very lit persona. Okay. Ametoka kwa live fulani saa hii, maybe like 2 hours ago, but just in the middle of today, today being 19th March. Okay. Mauru Gwash, I keep saying he used, hakukuwa na tabia ya kuingia kwa lives kuongeaongea, but he's clearly enjoying that life na hiyo clout inakuja na hiyo attention na everything that comes with it. So kuna live ametoka sahi a few ago, but my plug sent it to me and he's dropping names. Mauru Gwash is back to the BS. Mauru Gwash sasa ana name drop, by the way, anasema nyinyi as yo, by the way, he's speaking some facts that I will kind of circle back in between. Sawa, kama kawaida mi waambia mtapata msano aletea vitu mzuri mzuri hivi.
Niko na kitu mzuri. Wow. Niko na kitu mzuri. Ouch. Niko na kitu mzuri.
Ouch.
Niko na kitu mzuri.
So this is what actually, this is today around 3 p.m. Okay? Guys, guys, guys. Hakuna hamtapatanga mseka mimi. Achana hizi pages sasa, hizi ma pages za IG sasa zitakuwa zinakuja kwangu ku collect new data. This is the most updated verified source.
Hey, yeah.
Unadhani nishaipatana na Mambulu? Willy Paul nini? Mimi msinilete rap yote nikisikia nodu nasema nodu.
I know do.
Fuck your favorite rap.
Fuck your favorite rapper. Mauru Gwash know who our favorite rapper be is. The Rhymer. Mwenye nishamcover just recently, Skade the Rhymer. Skade, because I was like, yo, kina Mr. Wong or kina Andrew Kibe, kuna kina Kibe, Skade doing a stop at Master Wong's place felt like, even with the timing, it felt a bit like it's making a statement. Nilifeel hii ilikuwa ina make a statement. Mbona kina Scar, kina, mbona Scar, especially ni Scar, nilifeel ni ame create your stuff. He was a huge advocate for he Master Wong link up at Death Row in Kiamaiko. So it's only right that Mauru Gwash speaks some way about it. It's only right that Mauru Gwash speaks some way about it. I felt some type of way about it. Niaje kina Gwash, kinaje kina Kibe, Skade wanafanya something in Kiamaiko. Ni hii nilikuwa natafuta. Ni hii nilikuwa natafuta. Imeni take a bit of a minute kidogo. Master Wong knows what he's up to.
Nawambia I said
Master Wong knows what he's up to. This, ilikuwa ina drop a statement.
like baby let go. Fresh lyrics coming off the fucking techno and the track let the
Na ni Skade ana chill na Master Wong sana. I've been telling you, talk. Yo, Master Wong is chilling with 34 Brick Up. Master Wong is chilling with Toxic Lyrikali Ops. Oh, Skade is chilling. Oh, I'm saying Skade is chilling with Mauru Gwash Op. Skade is chilling with Toxic Lyrikali Op. Enemy of my enemy is my friend, it appears, guys. Honor, honor.
Cause the ups won't sleep. I said the ups won't sleep. They won't have no peace, nigga.
Okay. Ndio Kife whips for him akiendelea hapo tu.
Wambia I said
Okay, so now me seeing Moru Gwash talking some way, I'm not even surprised. I'm not surprised. I'd expect this. Na Gwash anabonga. Gwash ni mzee.
Nikisikia nodu nasema pata
Kama rapa ako na udu. Yo, Moru Gwash looking for smoke here.
Willy Paul nini? Mimi msinilete rap yote nikisikia nodu nasema nodu. Fuck your favorite rapper.
Fuck your favorites.
Favorite rapper wako amesota. Unatuma rapa wenyu wana launch machoche za mayut kumedi, eh?
Yo guys, mnajua Gwash ako na point hapo by the way. I hope mnajua Gwash ako na point hapo. Hebu kamini niwaambie. Kamini ni washow.
Get over here!
Okay, kama let me tell you, this has been the theme actually I've been talking about. Nikireact to Andrew Kibe and video vixening for kwa ngoma ya Skadi ama nini na Dyana Cods. I'm like, yo Kibe, you used to hang around millionaires. Kibe, you used to hang around millionaires. Nini unafanya na wasanii? Wasanii hawana do hiyo design. Kibe, this is a sign. I know how people with money move. Okay? Okay. I know how people with money move. People who have real, real freedom and have real access. And that is not it. Venye naona tu picha, naona Kibe Skade ati wameenda hii university nini, naona hapana, hii haikai form ya wase ya watu wako loaded. Hii inakaa form ya kusota kiplani, a lot of it. So Moru Gwash has a point saying favorite rapper wako amesota. This is also spinning back from yo Wakadinali brand in a dedi. But DJ akisemanga hizi vitu, umse ni hater wa toxic, umse hataelewi. Yo, Moru Gwash actually has a point. Favorite rapper wako amesota. Hizo form wanafanya na Kibe, they don't look like people who have shit together. Kibe, who was making like 2 million off YouTube, off his content per month, would not roll like this. Kibe venye anaekelewa haga na Dyana Cods angekuwa na TV venye unashangaa ameti, unashangaa yo Kibe, you ain't gotten some ass like this. Kibe, prime Kibe was just equivalent to prime Khalif Kairo. Angekuwa na bitch ka watatu, angekuwa amepull up na Benzo. Kibe amewekelewa haga ya Dyana Cods, amekuwa bubu. Kibe amewekelewa haga ya Dyana Cods, anakuwa bubu bro. Amenyamaza, amekuwa kafukusui kale kake. Wallahi, wallahi billahi.
Yeah. So little but
Yee! Brother amembao within 2 milliseconds. Yo, Kibe, I thought umewasample hawa wote. Dyana Cods just yo, you video motherfucking vixen. Kibe, achana na mziki, mziki ina do, ni watu few wanakula do ya mziki. Achana na rappers, rappers hawana do kama ya singers. Hawako booked as frequently as singers. Yo, kina Kinoti, ase hata labda hata mwajui sana kina Kinoti au ma singers. Au hizi category za kina u bwana kwanga nini Beer District sana, oh boys wa mapiano. Ase ndio wako booked frequently. Hiyo category ya kina Njera, how singers, those are the guys who are booked going higher higher into kina Charisma, kina Benz. Those singers are the ones who carry the actual money in the industry. Kibe, huwezi kuwa na role na watu walisema wamechorea corporate. Kibe, no way. Anyway, tuendelee na Moru Gwash, tumalizie.
Choche
Moru Gwash was just stating facts. That's all I was trying to say.
Fuck your favorite rapper.
Fuck it.
Favorite rapper wako amesota.
Mesota. He's speaking some shit.
Some shit.
Unatuma rapa wenyu wana launch machoche za mayouth comedy, eh? Nyi mna launch machoche za mayouth comedy, hiyo ni youth for youth ama ni umatanye? Eh? Eh? Eh?
Huh?
Ni youth for youth ama ni umatanye ati choche ya mayouth comedy? Eh, hata pia mimi nafunga choche ya mayouth comedy. Sawa. Choche ya mayouth comedy. Choche ya youth comedy alafu niite rapa mbigi Kenya kama ilaunch. Au sio? Mna snitch nile snitch mamako akidinywa na babako nini?
Nene. Kibe can't be saying he's doing a 28 commandment book tour. Nimepitia Kiamaiko kwa Master Wong. You are not selling anything over there. You are not expanding your brand in that sense. You are not making sales off of it. Hiyo si shughuli inasaidia kuingiza do.
Ni mafans pia mnabo. Nacheki. Ni mafans pia mnabo na mkuleindo le.
Walai.
Mkuleindo? Mkulei? Mkulei? Aka captain ya control. Kwani umesikia mimi ni DJ? Ah.
Moru Gwash is smoking on the up park. Moru Gwash is celebrating. This is the real grave dancing. Moru Gwash keeps dissing Wakadinali. Alisema ni walevi. Sewersydaa akatry kurespond kidogo. Akasema ya deal na teenagers. Moru Gwash looking for smoke and stating facts. That's gotta be something we gotta note. He's stating facts also, adanganyi. Favorite rapper wako ati ako tour nini nini. Ati kuna hii launch yo mnaita favorite rapper kwa choche ya my youth. Yo, hiyo si shughuli iko na do.
Dinywa na baba. Mkulei? Mkulei? Aka captain ya control. Kwani umesikia mimi ni DJ? Ah.
Yeah.
Nataka nisome magoe juu umeguzwa roho. Nasikia mama wangu anasema
Gwash is trolling his ops. After all has been said and done, he goes on to play Mama Wong. He's really looking for smoke. Smoke.
nilikuwa nitoe. Nasikia mama wangu anasema nilikuwa nitoe. Nataka nisome magoe juu umeguzwa roho. Nasikia mama wangu anasema nilikuwa nitoe.
Na nasikia
Nasikia mama wangu anasema nilikuwa nitoe. Kwanza kula indole msupa wako akothe waniajua kudedi ni kutombe umesota sira unataka unitole kwani mimi nilikushoza mambo we kijiji mzima inabidi mesema utago 42 na bado huja grow endo katwe foreskin wache kuwa betri low beef zingine unapiga na pakuliwa weni pedi lakini umejiharia kaburi umejichimbia ulikuja na mbogi round ni wewe na kujia mzee amevuta maskanka ameachilia kubif na pioneer tukipatana nitakung'ang'ania masip kama ramia mchume talialia.
Tole. Tole. Bado huja grow. Mia.
I swear sitaki kusikia. Nataka nisome magoe juu umeguzwa roho. Nasikia mama wangu anasema nilikuwa nitoe.
Nasikia
Nasikia mama wangu anasema nilikuwa nitoe. Nataka nisome.
Idi ndio ina kam na hakuna idi tunadoea saa. Tumejaajaa pia sisi.
Umejaja.
Snitch Obindo plan B. Cheki. Kwa ama falo nadhani Obindo plan B.
Mi hii ngori ili happen na after ku happen consequences lazima zingekuwa. Si ati mi kuna masanse nilienda saa macho kwa mafan mamblei na ene to keep to support music. Endelea kuhate na uko kwa live yangu na unaongezea stream. Ani matako mbato yoyo.
Na as it happens, wanaingianga live streams ka 10 minutes, 5 minutes wanapotea. 10 minutes, 3 minutes anaimaliza. Anyway guys, hapo kwa link ya merch if you want to donate, okay, make sure that this platform keeps running independently. Kuna a link, kuna first link in the description na kupeleka kwa merch, kuna some good items. Na pia if you just want to donate, make sure I got everything I need to keep this show on. The floor is here. Sawa, DJ to the moon, to the sun, to the Saturn, tunafika Mars, utanipata na Elon Musk bro, huwezi vuta kishash.